Hapa nitaelezea dalili za mwanamke ambaye hajafika kileleni. Moja ya swali ambalo wengi huwa wananiuliza. Dalili namba moja ni kwamba huyo mwanamke uke unakuwa mkavu badala ya kutoa maji yale ule ute mzito, unakuta uke unakauka kabisa, hapo ujue hajafika kileleni. Lakini pia namba mbili, huwa tunasema hakuna mtikisiko wa ile misuli ya ndani ya uke, ile misuli kuweza kubana na kuachia, unakuta hamna na hakuna mtetemo wowote, jua kwamba bado hajafika kileleni. Lakini dalili nyingine, bado anatamani kuendelea na game, na maana bado hapo kabisa hajaweza kulizika. Kwa hiyo ukiona dalili hizi jua bado hajafika kileleni. Dalili nyingine, uso wake haubadiliki wala kupata ile sauti ya raha, unakuta ule uso haubadiliki, unakuta mtu yupo tu, yani ameangalia tu, basi ujue pia hajafikia kwenye ile raha ya mwisho. Lakini pia huwa tunasema baada ya tendo hana usingizi wala utulivu. Ya unakuta kwa sababu baada ya tendo la ndoa mara nyingi huwa ile ni tunasema ni kama kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo unakuta mara nyingi hapati utulivu na hapati usingizi kabisa, basi jua hapo huenda kazi uliofanya basi inakuwa bure kabisa. Tuambie hapo chini wewe ni dalili zipi ambazo ukiona mwanamke ako nazo ujue bado hajafika kileleni. Tunasema share is caring, kwa hiyo tuzidi kushare, na kama utakuwa na swali basi utauliza, tutaweza kupata.